Karibu mwanamichezo mwenzetu kwenye kipindi chetu cha Gurudumu la Michezo ndani ya Zigamba JRTV ambacho kinakuangazia habari kemkem zinazojiri kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa na mimi Azi Omari mpaka tamati. Kama huja subscribe fanya hivyo, mchongo ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukianza na taarifa za usajili unaoendelea hapa nchini kwa timu kufanya maboresho kuelekea msimu mpya wa 2025-26, klabu ya Azam imeripotiwa kukamilisha usajili wa winga Barakat Hamid mwenye miaka 22 kutoka CS Sfaxien. Hamid atakuwa mchezaji wa kwanza wa Kitunisia kucheza katika ligi ya Tanzania. Lakini pia Pamba Jiji yenye makazi yake jijini Mwanza imekamilisha usajili wa beki wa kati Abdulmajid Mangaro kama mchezaji huru tangu alipoachana na Fountain Gate. Lakini pia imekamilisha saini ya beki wa kulia Hassan Kibairo kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Namungo. Pamba Jiji pia imekamilisha usajili wa goalkeeper Aljif Ali Amur kama mchezaji huru baada ya kuachana na Azam FC. Kwenye mashindano ya Chani hapo jana zilichezwa mechi mbili za kundi B ambapo Burkina Faso ilikuwa ikiminyana na timu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na Burkina Faso kufanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa magoli 4-2. Magoli ya Burkina Faso yakifungwa na Papusi Watara dakika ya 11, Abdul Abbas Guiro dakika ya 61 kwa mkwaju wa penalty, Patrick Kimaro dakika ya 78 kwa mkwaju wa penalty na Abdul Karim Bangwan dakika ya 84, huku magoli ya Jamhuri ya Afrika ya Kati yakifungwa na Sadney Chibinda dakika ya 15 na Ange Zoumara dakika 5 za nyongeza kipindi cha pili. Mchezo mwingine uliochezwa majira saa 2 usiku pale Benjamin Mkapa ulikuwa ni mchezo uliokutanisha Mauritania dhidi ya Tanzania na Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la dakika za jioni iliyofungwa na Shomari Kapombe aliyepokea pasi safi ya Idi Sermadinado. Baada ya mchezo huo kumalizika, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alikabidhi Taifa Stars kiasi cha shilingi milioni 10 za goli la mama na kuungwa mkono na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ametoa kiasi cha shilingi milioni 20 pamoja na mdau wa michezo ndugu Azim Dewji ambaye ameahidi kiasi cha shilingi milioni 25 kwa timu hiyo. Kwa ushindi huo wa jana, Tanzania inaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa kundi akiwa na pointi 6 na goli 3. Leo kwenye mashindano ya Chani zitachezwa mechi mbili. Saa 10 jioni DR Congo itacheza na Zambia kwenye dimba la Kasarani, na saa 1 usiku Angola itakuwa ikiminyana na Kenya kwenye uwanja wa Nyayo pale nchini Kenya. Habari za kimichezo kimataifa, Los Angeles FC imethibitisha kumsajili nahodha wa Korea Kusini Son Heung-min kutoka Tottenham Hotspur kwa mkataba unaodumu hadi mwisho wa msimu wa ligi ya Marekani 2027 ukiwa na chaguo la kuongezwa hadi Juni 2029. Son mwenye miaka 33 anajiunga na Los Angeles FC akiwa mmoja wa washambuliaji bora waliowahi kutokea Asia, akifunga magoli 162 katika mechi 400 plus akiwa na Spurs. Alibariki EPL na kuongeza mvuto. Kila la heri Sonado. Mpaka kufikia hapo niseme sina la ziada kwenye kipindi cha Gurudumu la Michezo. Ulikuwa na mimi Aziali Omari toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Endelea kuichagua Zigamba JRTV, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Uwe na wakati ulio mwema.